Ningesema kumshukuru Mwenyezi Mungu kufikia yani leo hapa, maana kuna wengine hata siku leo hawajaiona. Kwa hiyo kwa changu nadhani nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema kuja kuwatembelea watu wangu wa Mwanza, maana mimi ni mtu wa Mwanza, nimetokea Mwanza hapa. Kwa hiyo unajua mtu wa nyumbani ana story bana. Mimi nimetokea hapa, watoto wanajua nimetokea hapa, na pia nimeleta kitu kwa Tanzania wenzangu au watu wangu wa Mwanza. Mimi mcheza basket bana, nimekuja hapa kwenye basketball clinic. Kwa hiyo nimeona nimepitia Dar, nimesema ngoja na Mwanza maana nimetokea kufanya basketball camps. Kwa hiyo nimechezea hapa basket, basket imekulia hapa na mpaka nimeenda Dar kuchezea basket. Kwa hiyo nilianzia hapa mpaka kuna ngazi za juu huko. Kwa hiyo nyumbani nimekuja kwa kusalimia nyumbani.
Na toka umeondoka safari umerudi, nini ambacho hasa kimekusukuma kuja Mwanza?
Kwanza kabisa ningesema wanasema inabidi ukumbuke kwenu ese, maana nimetoka hapa 2017 mwishoni kwenda nimepewa scholarship huko Canada kusoma na pia kucheza mpira wa kikapu. Kwa hiyo kitu kilichonileta hapa cha kwanza kabisa nilikuja kuani msiba babangu. Babangu alifariki miaka miwili iliyopita, na pia nimeona nisije mikono mitupu, ngoja nije ni share nilicho nacho kwa wenzangu ambao wanacheza mpira wa kikapu. Kwa hiyo nimekuja Dar kufanya clinic, na pia leo nipo nyumbani ambao ndio Mwanza kuna hivi viwanja kufanya clinic ni share na wenzangu.
Sawa, kliniki ambayo umeifanya hapa Mwanza, nini ambacho umekiona cha tofauti ambacho pengine kinaweza kikatoa picha ya ukuaji wa mchezo wa basketball?
Mimi nimeona ni vipaji sasa, maana tuna vipaji sasa, maana Tanzania mambo na vipaji, watu wanajua, watu wanacheza. Maana mimi sikuanzia, yani sikupaa, nimeanzia step by step mpaka nimefika nilipo sasa. Maana nimeanza hivi, nimekuja hapa, nimeambiwa nifanye hivi, nifanye hivi. Kwa hiyo ninavyoona wenzangu wanacheza hivi nafurahi sana, na napenda kuona watu wana compete every day, wana work hard every day. So that's like it's a good thing to know because and see people they doing it. So I should just love it.
Kuna mabadiliko tangu ulipoondoka mara ya mwisho na sasa hivi, namna ambavyo umeona mpira wa kikapu unakwenda Mwanza, unaona kuna mabadiliko yote ndani yake?
Sasa kuna ABCD.
Yes, I would say that because nilivyoondoka watu walikuwa wanachukulia mpira kikapu serious sana, lakini tulikuwa yani watu walikuwa yani wanapenda kucheza ile basket ambayo kama mimi nilikuwa napenda basket ile yako ya leo nimeingia, kesho sipo, nimekaa wiki sijaingia. Lakini sasa hivi naona watu wanajituma, watu kila siku wanakuja, wana show up, wanapiga tizi, wanamaliza, wana sweat, wanakimbia. Kocha anawaambia wanafanya kitu pale pale, mbona watu wanasikiliza. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona kama leo nimekuja hapa, jamaa anamwambia wapiga push up 10. Kaenda fasta tu kapiga, maana alafu baadaye nili kaamka sema fresh coach, mimi nafanya hivi alafu tunaendelea, maana lakini kuna muda unakuta mtu anaambiwa push up 10 anasema ah, za nini bana? Mimi unaniambia push up za nini? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ese. Kwa hiyo vitu watu wana focus sana sasa hivi na wanachukulia mchezo wa mpira wa kikapu serious.
Sasa maendeleo yako pengine watu watamani kujua, unacheza BYU kule Marekani, maendeleo yako ya mchezo huu, nafasi yako ya kucheza kule ikoje, timu yako ipo kwenye nafasi ipi?
Maendeleo yangu yanaendelea vizuri sasa hivi, mwaka wangu wa pili naenda mwaka wa tatu, maana tumefanya vizuri sana this year na ningesema siwezi kusubiri mwakani. Kwa hiyo let's work hard and let's be together with my teammates.
Sasa mchezo wa fainali inaendelea kwa kanda kule Marekani. Denver Nuggets wamefanikiwa kwenda kupata ubingwa na kwenda kwenye fainali ya NBA. Komenti yako kuhusiana na mashindano ya msimu huu?
Mimi ningesema tu waendelee kukaza sasa, maana mazoezi wanafanya kila siku na pia macoaches wanawasimamia kwenye mazoezi. Kwa hiyo wananilii wakazane, yani wasi drop, wazidi kuendelea ili waweze kushinda finals. So yeah.
Kwa kumalizia, kwenye workshop ambayo umefanya hapa leo, je, umeona hapa watu kuna wadogo zaidi, lakini pia tumeona vijana lakini na watu wazima. Nini umekiobserve kwenye vipaji vya vijana chipukizi kwenye clinic ambayo?
Kwanza ningesema nimefurahi sana kuona mtoto miaka sijui 7 sijui ngapi zaidi ya yani chini ya hapo anakuja kwenye uwanjani hapa anacheza mpira wa kikapu, maana wenzetu kule wameanza mpira wa kikapu wakiwa wadogo sana. Kwa jinsi anavyokuwa anaendelea na upenda mchezo, anakuja kuwa mchezaji mzuri. Kwa hiyo napenda sana kuona hivyo sasa, nafurahi sana kwa na hao wengine wakubwa waendelee, maana mimi sijaanza mpira wa kikapu mdogo, nimeanza mpira wa kikapu mkubwa miaka 14 15. Kwa hiyo ni kukaza tu sasa. Yeah.
Comment yako ya mwisho, unadhani nini kifanyike kwa Tanzania ili kutengeneza
Mimi ningesema wa support mpira wa kikapu kama na support mpira wa miguu. Maona mpira wa miguu hapa kwetu unakuwa upo juu sana, afu michezo mingine inakuwa ni ipo chini. Kwa hiyo ningesema maana watu wana vipaji sehemu, umeona watu wanaweza kupata chance ya kwenda sehemu kucheza kwa ajili ya mpira wa kikapu kama wanavyofanya nafasi kwenda kucheza mpira wa miguu. Kwa hiyo ningependa yani kuwaambia tushirikiane na tupeane ushirikiano katika mchezo wa kikapu pia, ili twende tukatangaze nchi yetu ngazi za juu.
Na baada ya kuona leo hii, labda una mpango wowote utakao kuja nao baada ya hii leo ambao unaona kwamba yes, kwa ajili ya kuja
Kwa hilo siwezi kusema maana hujui mipango ya Mungu. Mimi ningeomba tu Watanzania wenzangu waniombee, maana more things are coming, so I can talk about that. So just waniombee mimi nilikukaza ili nifanikishe malengo yangu. Yeah, asante.